Chozi la Mama wa Kiafrika ni simulizi iliyotungwa na CEO wa The Story Lab Company anayeitwa Frank R. David, ambaye unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0769 51 00 60 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chui Chui, ambaye unaweza kunipata kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na Instagram Chui Chui Official. Na simulizi hii unaweza kuipata kwenye YouTube channel inayoitwa The Story Lab Company, lakini pia Instagram Story Lab Official. Karibu sehemu ya tatu. Mama yetu aliendelea kujipa moyo kuwa baba atapona. Hakukata tamaa na mume wake na wala hakupata wazo la kumkimbia akiwa kwenye shida. Siku moja usiku tukiwa tumelala, mama akiwa na baba ndani, baba alianza kutetemeka, mwili ukawa unatokwa jasho sana. Baba kaanza kulia kama mtoto. Mama akamtazama kwa huruma. Mme wangu, pole, utapona. Huku akimpa dawa za mitishamba apate nafuu. Mke wangu, asante kwa huduma yako tangu nimeanza kuumwa mpaka leo. Waambie watoto wangu wajiamini, wasinyanyasike. Hata wewe pia ndugu zangu wasikunyanyase. Jiamini, pambana mke wangu, pambana kama mwanamke. Siwezi kupona, naona kabisa ndiyo siku yangu ya kuondoka duniani imefika. Kijana wangu tuliyemsomesha, mwambie watunze vizuri akimaliza chuo. Mama aliogopa, akatoka nje haraka kuja kutuambia. Ile tunaingia ndani tukakuta baba tayari amefariki, macho yakiwa wazi na anatia huruma kweli kweli. Tulianza kulia, majirani wakafika, tukamzika baba bila kaka yetu Mbasa wa chuo kikuu kuwa na taarifa yoyote. Na hapo ndipo shida za maisha zikaanza kuwa nyingi kwenye familia yetu. Uwanja ule mliopanda miti sio baba yenu, ni wangu, nilimpa mimi kwa muda, alisema shangazi, wifi yake mama. Hapana wifi, mme wangu hajawahi kuniambia hivyo. Hiyo ilileta mgogoro, ikabidi mama waachie. Baba mkubwa akataka na yeye apewe mali, mpaka ndugu wengine walichukua sahani ndani kwamba ni za ndugu yao. Tuliendelea kupambana, dada zangu akiendelea kumsaidia mama kazi mbalimbali, tukipambana na maisha nayo yakizidi kuwa magumu sana. Siku moja niliamka nimechoka, mwili umenyong'onyea. Mama akagundua naumwa, pesa hamna ndani, ndipo akauza baiskeli ya marehemu baba yangu ili niende senta Kupata matibabu. Kipindi bado niko na mama hospitali, kumbe kaka yetu alikuwa amemaliza chuo salama na amefanya vizuri katika masomo, hivyo akapewa kazi na wazungu ya milioni 4, karibia milioni 5 kwa mwezi, na kipindi hicho kazi zipo sana. Hivyo kaka akawa amekuja nyumbani kwanza kutoa taarifa kwa baba na mama kuhusiana na hiyo kazi aliyoipata. Aliumia kuoneshwa kaburi la baba mzazi. Bahati nzuri na mimi pamoja na mama ndiyo tulikuwa tunarudi kutoka hospitali. Mama alifurahi sana kumwona kaka. Kaka akakosea kutangaza kwa watu, ndugu pamoja na marafiki, kuwa amepata kazi ya huo mshahara wa milioni 4 na kitu kwa mwezi. Usikose sehemu ya 4. Tafadhali usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ya The Story Lab Company ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi zenye kusisimua. Asante.